The previous one mwenye alienda na na that situation was
Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So mchezo wa tauni Kasongo yeye. This is for entertainment purposes only.
Pamoja na wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
So yesterday walikuwa wamesema kuingia kwa national parks zote Kenya ni free, government owned national parks, si ndio?
Hakuwa anajifungua. Alikuwa sawa na children, anawasaidia kubwa. After one month we start
So that situation in Mombasa, unaona Mombasa kuna ma national park mingi sana.
She came in November. On 1st of December nikamleta. When I paid her 2 days nikamwambia, I think your daughter is graduating and I need to go for the Nikajiuliza, now what do you The timing, nikamlaumu kidogo timing.
Kuna national parks kadhaa, kuna Haller Park, kuna Wild Waters, kuna Mama Ngina, kuna Fort Jesus, unaona kuna mpaka Marine Waters, ziko kadhaa, kuna Nguuni.
She's graduating
So watu walitoka pale home kama kawaida wakijua leo this time round tutaenda kuona wanyama.
So I sent
Leo lunch na antelope, leo giraffe, leo gazelle, unaona everything, snake park, sijui nini nini.
nikamlipia kesho nikajiuliza msichana kuniambia hata kumbuka nimeshindwa. Nikatoka nikapigia the lady wa window. Nikamuuliza, "Is there nothing you Anataka kwenda nyumbani.
So watu wako excited nini nini. So kufika pale hivyo kwa gate ya Haller Park, tuanze na Haller Park.
I don't have to tell you, sasa sina kukwambia, the daughter is graduating.
Mtu yangu, watu walikuwa wameenda wakijua ni free, wameenda tu na doo zao za kujivinjari tu hivi, ka bite bite one two one two, ma biting biting nini nini.
So wewe ongea mtu wa wedding." Nikamwambia it's okay. And earlier we traveled to Uganda on Tuesday. Graduation was Wednesday. She came 2nd and then siku ya kwenda nikampeleka hadi stage.
Kufika kwa gate wanaambiwa, "Hey, wadau, hiyo news yenyu mlitoa wapi?"
Nikamuuliza, "Are you coming back?" Akaniambia, "Unaona home I have 2 years, maybe 3, so I cannot lie to you that I'm coming back, but after Christmas I will come back."
Unaona? So hao wanadai hakuna kitu kama ya free, na wanasema kuingia kwa national park haiwezi kuwa free. Nani aliwaambia ni free? Mtu alisema ni free ni ule nani, CS wa vitu kama hizo wildlife hizo, sijui anaitwanga nani, nimesahau jina yake.
Nikajiambia because hata niambie ukweli, sihitaji kutafuta. Nikamuuliza, "But mtoto ni nani?" Akaniambia, "We are unknown, but I can get you one akushikilie.
Unaona? Jina kama Miano hivi.
When I come back, you can take me back."
So kufika hapo kwa gate, majamaa wakaambiwa hapa hivi ndio uingie, lazima utoe mia nane.
Nikamwambia, "But has she gone to Uganda?" Akaniambia, "Yes, I'm coming And immediately, the same day she left in the afternoon, she sent me her friend.
Usipotoa 800 piga kona. Nasikia sasa ile design wasee walikuwa wameenda wengi wengi wengi, so ilibidi wasee watoe hiyo 800.
She told yeah, she was from Uganda. I don't even check kama ako na ID. The lady came, we made lunch na yeye.
Since wasee walikuwa wengi, kuna wale wenye walitoa na kuna wale wenye walikataa wakapiga about turn.
She came in the afternoon, tukapika lunch, then I went to my bedroom. At around 3, I came out.
Unaona? So the interesting part ni ati at least ni Lacoste.
Nikamwambia she was nowhere in the house. Nikatoka hapo kwa compound, she was not there.
Lacoste kuna vitu mingi sana za free.
Nikasimama hapo ile tu space niliwapatia stage.
Kuna vitu za free kama beach.
After 5 minutes, she opened the gate.
Unaona, beach mtu hawezi kulipisha anything.
Then when she saw me, alirudi ndani.
So hapo Haller Park si mbali sana na Pirates Beach.
Like unaona tu expression alishtuka, haku expect hata.
So watu walitoka tu hapo Haller Park about turn mdogo mdogo hadi Pirates Beach.
Sikumwongelesha. Akakuja mpaka penye niko, then she started crying. You remember the impression umenipea kwa gate ilikuwa kushtuka, then she starts crying.
Unaona, na huko Pirates Beach wenyewe wasee walikuwa wameshona deadly.
Nikaona what's the matter? And in fact, I don't even remember her name.
So hiyo ndio ilikuwa situation. So mi nashangaa part yangu chenye mi nashangaa ni mbona wa announce kitu ni free nationwide, then mfike mwambiwe mlipe.
She told her name even once. Now it's three. Nikamuuliza, what is the matter? Akaniambia, "Do you know when my mother has died?"
Mchezo wa tauni nini? Na kitu kama hii mchezo wa tauni haifai kuwa ina happen at that level, like country mzima waseme the only national park yenye mtu anafaa kulipa ni Nakuru National Park.
Nikamuuliza, "What are the odds? Umefika one. Mamako amekufa." Nikamuuliza, "Was she sick?" Akaniambia, "Yes, she was sick." Nikamwambia, "What do you want her? Do you want to go back for the burial because I'm attending?
Unaona, sijui mbona,
The previous one mwenye ameenda ni Muslim pia.
but zingine zote free of charge.
So can you I want to go burial, tunazika immediately, then I come back."
Ama venye wanasemaga Mombasa si Kenya, sijui rada gani, maybe Mombasa si Kenya mtu yangu, maybe zilikuwa free hizo za Kenya hizo za manini za Nairobi National Park za manini nini, unaona Naivasha Hell's Gate.
Nikamuuliza, "Okay, what do you know? Can I come?" Then they released me. Akaniambia okay, so akajua we are here. Na hiyo mchezo mimi najuanga. I took out my phone, now the one who has gone back to Uganda via WhatsApp.
But hapa hivi Lacoste, Haller Park specifically walicharge watu.
Nikaingia, nikamuuliza, "So and so, do you know her mother?" Akaniambia, "Yes."
Ama Haller Park ni private, unajua maybe hizi vitu ziubaiwa na si hatujui.
"Has she died?" Akaniambia, "Yes, amekufa because she's living home, but mimi sijafika."
Juu maybe kwa grao vitu ni different, so si tunajuaga maybe kitu fulani ni ya serikali, kitu fulani ni ya serikali, kumbe mambo iligeuka, unaona.
She called her child and she told me, "I've called Kimani, the mother is alive." So nikajua msichana kunichezea.
So hebu mtuambie hiyo Haller Park ilibaiwa na a private investor ama iko aje ama rada safi?
I didn't take her until home. I was akaniambia direction ya parking So do you 4,000?
Juu very soon bado mtapata hizi ma beach zote zinaweza baiwa, hizi Manyali Beach, Mombasa Beach, nini Pirates, Diani, zote unaweza pata zitabaiwa soon na a private investor, na waambie kuishia huko si free, unaona.
Yeah, when I come back. Nikamuuliza, "Umefika one, umenipigia lunch, nikupea 4,000, I don't think you deserve." No. Akaniambia, "Basi nipe fare nifike where my friends are at Mlango." I gave her 200 shillings and she left.
Waambie kuishia huko lazima uchukue tickets na waweke hapo price kama thao, 8 so, 5 so.
Nikajiambia, no, I'm not going to employ again. Wait for this lady sasa.
Obvious watu ni wengi, kuna wenye watalipa na kuna wenye hawatalipa.
Alienda. Akafika Uganda, she kept on calling me, me, and she told me, "Auntie, I know I disappointed you with that lady, now but now I'm going to send you my
So nikaimagine hii ingefanyika place kama hivyo nini Nairobi penye hakuna beach ya free. So imagine wasee wamejitoa hivi, sijui wametumia mafare zao, wanaenda distance fulani ati kujibamba, then mfike hapo mwambiwe, vijana toeni pesa ndo muingie hapa.
akuje akufanyie kazi." I told her, "No, I just don't want. You just finish whatever you're doing. Then for around tarehe 10 ya December, you told me you're coming So anakuja anakuja 28th, those are She told me, okay, call like after 2, 3 days, I'll come anaongea na my daughter, they were very close.
So since Nairobi hakuna beach ya free, sasa watu wangeenda wapi? Ingebidi msee tu plan zake za hiyo siku zidedi hivo. Mchezo wa tauni, Kasongo, alo.
And you remember amekaa 200